Naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media, kama da kipindi changu Real Life Interview. Kwa wale ambao mnazidi kutucheki sana, una make sure pale kwenye link yetu umechapa, imradi uwe mtu wa kwanza ambao kuona video zetu pale za Upendo Records Media. Kumbuka tunaelimisha jamii na kuwajulisha kwamba kila biashara tunazidi kuzifuatilia, unaona, kuwapatia moyo nini. So leo nimepatana na mshua hapa kwenye barabara, ikabidi nimpige interview mbili tatu. Kwa wale ambao wanazidi kutucheki, make sure umetia bando za kutosha. Unaona? Mimi niko na mshua wangu hapa anapiga hapa. Oh, mambo vipi? Uko salama?
Poa tu mwanangu. Safi kabisa.
Mwanangu naona leo uko kwenye kazi zako hapa, alafu kwanza niambie kwanza hii kitu unaimanage aje mpaka unapiga hiyo kisu pale unainoa mzuri pale?
Cha kwanza unajua kila kitu inabidi ujuzi, uwe na ujuzi.
Ndio.
Na pia vile vile kila mtu ana kazi yake na biashara yake.
Ndio.
So kwa hivyo ukiwa kwenye biashara yako lazima uonyeshe uwezo fulani yani.
Ndio.
Ndio kama hivyo yani.
Okay, so kama mnavyosikia yeye anasema kwamba hii kitu lazima unatia ujuzi wako. Kwanza sina kuomba nguvu hapo chini hapo, inakuomba nguvu.
Hapa ni kweli kwa yule ambaye hajui kuitumia lazima ataona kwamba hapa natumia nguvu, lakini kwa vile mimi mwenyewe nimeizoea na ujuzi nayo, nishaizoea na ni rahisi kwangu.
Ndio. Okay, so kwanza hii kazi umeanza lini? Umeanza mwaka gani?
Kwa kweli hii kazi nimeanza kwa muda mfupi kidogo, lakini kwa vile ambavyo ninavyoipenda hii kazi, hii kazi ninaipenda na ni kazi ambayo inayoniingizia japo kipato kidogo, lakini ndo kazi ambayo ninayoitegemea.
Ndio. Ndio.
So kwa hivyo, yani ninaifanya kama vilivyo vipasavyo, japo sina muda mrefu nayo.
Ukifanya moja kama kisu moja hapa ni pesa ngapi?
Kisu kama kisu ni 20.
20.
Shilingi 20.
20 ukichange kwa ma Tanzania inakuja ngapi?
20 ukichange kwa pesa ya Tanzania inaanza kuja kama shilingi 500 hivi.
500. Yaani unapiga 500 unafunga 500 chap.
Lakini sasa unajua thamani ni tofauti. Pesa ya Tanzania na hapa Kenya iko na tofauti kidogo.
Ndio. So wewe unasema kuwa unapenda hii kazi sana, na kwa sababu gani unaipenda hii kazi?
Hii kazi ninaipenda.
Tuambie kwa sababu gani? Unajua kuna ile masili fulani maybe unaipenda juu inakuingizia sana nini, watu wengine wajue.
Ni kweli ni hii kazi naipenda kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sijasoma cha kwanza. So kama mimi sijasoma, lazima nipende hii kazi ya mkono kwa sababu nimeona ni kazi ambayo ni rahisi, inaweza kaniingizia pesa, kwa sababu sasa hivi sitaweza kwenda ofisi fulani labda niende nikaombe kazi, labda nika apply kazi, kwa sababu mimi mwenyewe sina ile elimu ya kwenda kuombea hiyo kazi. So kwa hivyo nimeona kwamba hii ni rahisi, naweza nikafanya japo ni kwa uchache naweza kupata pesa angalau ya kula.
Ndio.
Ndio maana nimeipenda hii kazi yangu.
Nikizani ulisoma shule ama bado unasoma?
Kwa kweli shule sijasoma. Shule sijasoma, niliishia tu shule ya msingi.
Ndio.
Baada ya kufika darasa la 5 hivi, nikaona siwezi kuendelea na masomo kutokana na hali ya maisha, changamoto ya kimaisha ilikuwa ni ngumu.
Ndio. Ndio.
So kwa hivyo ikabidi sasa mimi nisitishe tu kusoma.
Ndio.
Ikabidi sasa mimi nijichanganye na masuala mengine.
Ndio. So na utawaambiaje watu ambao hawajasoma kama wewe afu wanakaa nyumbani?
Watu ambao hawajasoma, cha kuwashauri mimi nilikuwa naambia kwamba yani waongeze bidii katika masomo yao, kwa sababu usiposoma yani changamoto ndo kama hizi. Yani unaweza kupata unafanya kazi ngumu na pesa ambayo unayopata ni ndogo, yani mshahara ni mdogo.
Ndio. Ndio.
So kwa hivyo wewe ukija ukisoma maisha yako yanaweza akaja akawa vizuri.
Ndio.
Lakini pia vile vile unaweza ukaja ukawa umesoma lakini kupata kazi ikawa ni vigumu. Hiyo pia inatokea, ni changamoto ya kimaisha.
Ndio.
Unaona? Hiyo pia ni changamoto ya kimaisha, unaweza na ukakosa kazi.
Unaweza ukasoma na ukakosa kazi. Lakini usisome ukapata na kujishughulisha na kazi zingine.
Hivyo.
Sasa yani kwa ufupi aliyesoma anakosanga kazi tu.
Unaweza ukasoma ndio, pia ukakosa kazi kwa sababu ni tuseme ni kama bahati fulani hivi. Yani kazi ni bahati.
Maisha tu hiyo bahati.
Yani kuna watu ambao waliosoma mpaka sasa hivi wako na certificate yao lakini yako ndani.
Wanakaa nyumbani nazo.
Wanakaa nyumbani. Hawana kazi wanafanya, lakini afadhali sisi hatujasoma lakini angalau ni shilingi 2-3 tunafanyaje, tunaingiza mkononi na kama kawaida maisha yanaenda hivyo mdogo mdogo, tunapata angalau tonge la kula.
Hivyo eh. Hebu waambie wale watu ambao wamekaa nazo pale nyumbani pale.
Kwa wale watu ambao leo kana certificate nyumbani, mimi nilikuwa nashauri kwamba wao wajitahidi kwenda maofisini waka apply kazi. Kama kwa bahati yao inaweza ikatokea labda pengine wakapata kazi au vipi.
Ndio.
Unaona? Mimi nilikuwa nashauri hivyo tu, waende kwa maofisi wakaombe kazi pia.
Okay, sasa nafurahi kusikia hivyo. Hebu sema neno la mwisho pale kupitia Upendo Records Media.
Neno labda kama
ya kuelimisha watu nini ambao wanazidi kutuwatch pale, wafanye kitu gani ili wazidi kuzidi kufuatilia fan page zetu?
Mimi cha kuwashauri ni kwamba ikiwa kwa mfano wewe una kazi yako, una kazi yoyote ile ambayo inakuingizia hela hata kama ni kwa uchache ama pesa ndogo, inabidi kazi yako uitilie maanani, uzingatie zaidi kwa sababu ni tegemezi lako. Si unaona? Kwa hivyo inabidi ufanye bidii katika kazi yako, kama labda itakuwa ni bodaboda au kama mimi ninavyofanya hivi kunoa visu na mapanga nini, ama mtu anashona cherehani, si unaona? Kama hivyo inabidi utilie maanani kazi yako kwa sababu ni tegemezi lako, ni kazi ambayo inakupatia hela.
Na uko na fan page zako pale Facebook, wenye wakitaka kukusearch watakusearch?
Kwa kweli mimi Facebook nilikuwa natumia kwa muda mfupi, lakini sasa hivi nimeachana nazo.
Hivyo juu ya maisha tu.
Sio kwa maisha, kuna changamoto fulani zilitokea ndio maana ikanisababisha mpaka mimi niache kutumia Facebook.
Sawa sawa basi. Hebu ambie hi ili tuende kumaliza. Hebu fanya hivi.
Hi.
Ehe. So kama mazidi kutucheki, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida kipindi changu Real Life Interview. Kwa wale ambao mnazidi kutucheki, make sure ume like, ume subscribe, ume share kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni, tupatane kwenye kipindi kinachofuata.